Na kutumia meseji zangu haujibu, na kupigia simu upokei. Maana yako ni nini? Mbona unipi nafasi kama mwanamke wako? Kwa nini unanifanyia hivi? Chiko, unanikosea.
Sophie, kitu gani unachotaka? Wewe unajua kabisa kwamba niko busy, niko busy na kazi. Unataka nifanye nini mama?
Mimi siko busy. Mimi sina kazi, lakini najua huu ni muda wa kazi na huu ni muda wa mwanaume wangu. Wewe kwa nini huna muda na mimi? Ina maana kila siku una kazi. Hata siku moja huwezi ukasema kwamba leo ni spend na mwanamke wangu. Kweli basi muda huna, muda wa kupokea simu huna, muda wa kujibu message pia huna.
Kwa hiyo unataka niache kazi, nianze kudili na mambo yako. Nani atanipa pesa? Wewe unajua kabisa kwamba kazi ndio kitu ninachotegemea, nipate pesa niweze kuishi. Kwa hiyo niache kazi?
Chiko, unanikosea au kwa sababu nakupenda? Unataka nifanye nini? Nimefanya kila kitu kama mwanamke wako lakini bado huoni. Unataka nifanye nini Chiko?
Ni kitu gani unataka nifanye? Na unajua kabisa kwamba mpenzi wako niko very busy. Kitu gani sasa unaniforce nikifanye? Eh? Na wewe brother unasikiliza nini?
Ah, kaka, unakosea sana. Kuna wakati mtu ambaye unamnyima muda wa kuwa na yeye atampata mtu ambaye atampa huo muda wa kuwa na yeye. Na tatizo kubwa tunalolifanya, wale ambao tunawapenda na kuwajali ndio wanaotudharau, lakini wale ambao tunawadharau na tunashindwa kabisa kuwaheshimu ndio ambao wanatupenda. Acha hizo bana, usije ukampoteza huyu dada kwenye maisha yako, kwa maana siku akimpata mtu ambaye ana huo muda wa kumpa, umempoteza. Acha hizo bana.